Calvins na hapa niko leo, nataka niwaambie tu nataka niende nitoke hapa niende straight hadi Kasipul huko Homa Bay, kule Homa Bay ambapo tuko na Boyd Were na tuko na huyu Aroko, na mimi kama diehard wa Aroko ningependa tu kuambia tu watu wa ODM, unajua kuna vitu zingine saa zingine hata kama ni sisi watu, kuna vitu zingine lazima tukue tu serious. Okay, like example, tukianza na huyu jamaa anajitonga Boyd Were. Huyu ni mtoto wa the late Ong'ondo Were, na kwa uongozi wa Ong'ondo Were ulikuwa unaona watu walikuwa wanachinjwa, watu walikuwa wanauawa tu kiunyama, watu walikuwa nakufa tu ghafla. Unasikia mtu hana masikio, kesho unasikia mtu yani, hiyo government yake ilikuwa mbaya na alikuwa anafanya mauaji, na ukiuliza ni kifo. Sasa tumeona tena ODM wamesimamisha eti wanataka eti, unajua mtoto wa nyoka ni nyoka. Ngoja tu niwaambie, mtoto wa nyoka ni nyoka. Na kama babake Boyd Were ndiye alikuwa anafanya mauaji, mbona mtoto wake asifanye hiyo mauaji? Mbona asifanye hiyo mauaji? Si yeye pia anafanya hiyo mauaji. Alafu mnakuja, alafu ODM wanasema eti wape Boyd Were, yani wape Boyd Were eti MP. How? Nataka niwaambie Kasipul bana, watu wa Nyanza, kuna vitu zingine lazima tuongelelee tu, tuongee ukweli. Na hii tabia ya ODM eti wao ndio kusema Nyanza, one day one time itaisha, one day itaisha. Na mimi nataka tu tuseme hivi, Boyd Were na Aroko, kusema tu kweli, Aroko deserve an MP of Kasipul, deserve 100% deserve. Huwezi kuwa unachukua mtoto wa nyoka bwana, mtoto wa nyoka ni nyoka. Obvious, mtoto wa nyoka, mtoto wa nyoka ukikanyaga mtoto wa nyoka hivi hadi atakuuma. Sasa ukifanya mistake, nyinyi Kasipul residents, mark my word, mukifanya mistake mchukue Boyd Were as your MP of Kasipul, maendeleo hamtakuwa mnaona zile vifo vya watu mtakuwa mnaona ama mtakuwa mnasikia daily. Hiyo ni kweli, ni ukweli because huyu kijana pia ni kama tu babake, ni kama tu babake. Yeah, ni kama tu babake. So hiyo mambo eti Kasipul eti mnaenda kusema eti oh mnataka kupea Boyd Were, si lazima. Imeandikwa wapi eti lazima yeye ndiye achukue hiyo nini MP? Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi eti lazima yeye ndiye akuwe MP? Imeandikwa wapi? Si lazima. So Aroko, I think Aroko is better than Boyd Were. Yeah, Aroko is better than Boyd Were. Because Aroko, watasema eti sijui Aroko ako na good heart. Bana, Boyd Were hata huwezi ingia kwa inbox yake bwana, umuombe hata lunch bwana, atakutusi vibaya sana. Boyd Were ni kijana mwenye kona madharau. Mwenye kona madharau, mwenye kona, yani mwenye kona madharau totally. Yani ni mwenye hata hawezi hata kupea hata 50 bob. Lakini ukikuja kwa Otete, huyu jamaa Otete huyu jamaa ni mtu mzuri bwana, hata kama ni mzee, ni mtu mzuri. Anaweza work for the people of Kasipul. Anaweza leta maendeleo. Anaweza leta maendeleo. Sasa hii tabia ya ODM eti lazima wasimamishe hiyo bana ODM bwana, sio ODM ndio kusema kila kitu. Bwana Kasipul resident, si muamue hiyo siku ya kupiga kura bwana, mwambie ODM eti si lazima eti wakue, si lazima eti ODM ishinde, si lazima. Waambie hiyo siku yenye itapigwa kura, mjitokeze kwa wingi bwana, mpigie bwana, mpigie huyu nani, mpigie Aroko Tete, mpigie Aroko Tete bwana kura, ndio akanyage huyu jamaa, ndio ajue huyu bwana kushindana na mzee huwezi, kushindana na mzee huwezi bwana, kushindana na mzee huwezi. Sasa nyinyi kama residents wa Kasipul muamue hiyo siku yenye mtapiga kura, mjitokeze kwa wengi, muende mpige kura na watangaze nani? Watangaze Aroko. Watangaze Aroko. La sivyo, kama mtafanya hivyo, wallahi mtalia. Na huyo jamaa akiingia kwa hiyo Kwa hiyo tu akiingia tu hivi na tangazo eti Boyd Were is the MP of Kasipul. My friend, hata 2027 bado utasikia tu ni huyu kijana. Hata 20 hadi 2032 hata kuwa anatoka, hata kuwa anatoka, sina kwambia. Ukijaribu kuongea utakuwa unashikwa. Utakuwa unashikwa unauawa. Utakuwa unashikwa unauawa. So residents, Kasipul residents, please bwana, mjitokeze kwa wengi, mchukue kura. Mkishachukua kura venye mlipiga kura, mpige kura kwa wengi na muambie huyu jamaa ati si lazima yende nini achukue MP, si lazima yende achukue MP, si lazima yende achukue MP. Sasa Otete, wherever you are bwana, we are requesting you bwana, wewe ndio mtu, wewe ndio watu wanakupenda bwana, wewe ndio watu wanakupenda. ODM wana force tu issues, eti lazima, eti lazima, eti because of the letter of his father, the letter of his father, na babake alikuwa muuaji. Unaweza chukuaje goon, mtoto wa goon eti unaweka kuongozi? Atakula pesa zote na atakuwa anawaua, atakuwa anamaliza kama kuku, atakuwa anawachinja kama kuku, ha? Sasa please, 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 the people of Kasipul, naombea tu hivi, naombea tu kwa unyenyekevu bwana, mjitokeze hiyo siku yenye mtapiga kura, mjitokeze hiyo siku yenye mtapiga kura bwana, mpige Otete bwana. Otete is the best, he's a good leader. A good leader unaona tu kwa macho hivi, hata ukisimama unasema tu huyu nani is a good leader, lakini a bad leader unaona tu venye bado tu unamuona, ukisimama tu hivi unamuona tu hivi. A bad leader juu ni mtu ambaye atakuharass, ni mtu ambaye hata hajui kuongea na watu. Kuna juzi hapo, kuna clip ingine niliona ya Boyd Were, kijana mwingine akimuomba 50 bob, unajua alisema aje? "Kwani mimi nilikuleta hapa duniani?" Hiyo ni nini? That is a good you is that hiyo ndio leader yenye mnataka? Eti kwani mimi ndo nilikuleta Nairobi? Yaani ni mtu ambaye ako na roho chafu. Ako na ile roho yake kama ile ya babake. Ndio maana naambia tu Kasipul residents bwana, Kasipul people bwana, hiyo siku yenye mtapiga kura bwana, mjitokeze kwa wengi, mpige kura bwana, mpeleke huyu Boyd Were nyumbani na babake aende nyumbani huko. Hiyo ndio uchafu yenye hatutaki. Ndio maana unapata Nyanza ndio wako chini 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 chini. Kasipul hata hakuna maendeleo, hakuna maendeleo. The only person mwenye angefaa let you development ndio mlikataza. ODM walikataa eti nini ati asisimame, mukaeka Ong'ondo Were. Ong'ondo Were kuingia, ya akaanza tu kuua tu watu, kukula tu pesa za watu na kuua tu watu. Hata hakuna chenye alikuwa anafanyia nini watu wa Kasipul, hakuna chenye alikuwa anafanyia watu wa Kasipul. Ni mtu, ni mzee, ni muuaji, yeah, ni muuaji. It's like Gachagua. Sasa nakwambia, nikimalizia nasema hivi, Kasipul resident people, bwana, mjitokeze kwa wengi bwana, mwende mpigie Otete kura. Huyu mzee akuwe, yani is the future, yeah, akuwe the future yenu, yeah, akuwe the future yenu. Thank you.